Kwa mujibu wa sheria yetu inasema kwamba kwanza, sheria ya kwanza ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano kifungu cha 5 ambacho kinasema kwamba kinatoa mamlaka kwa watu kuweza kushiriki, kuandikishwa na kuweza kushiriki upigaji kura. Lakini kifungu cha 21 cha katiba kinatoa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo yote hiyo inampa haki mwananchi kuweza kushiriki shughuli za uchaguzi. Lakini Tanzania ni mwanachama wa imeridhia mikataba ya kimataifa, mkataba wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 1966, nayo inatoa haki ya wananchi kushiriki katika utawala wa nchi kupitia kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mwananchi anapoenda kuchagua, hiyo ni haki yake ya msingi ya kisheria kwa mujibu wa sheria yetu, sio kama nchi zingine. Kuna nchi kwa mfano Australia, kupiga kura ni lazima, na usipoenda kupiga kura umefanya kosa la jinai. Lakini Tanzania sio lazima. Unaweza ukajiandikisha, kwanza kujiandikisha sio lazima, kwenda kupiga kura sio lazima. Kwa hiyo ukienda kupiga kura ni wewe unatumia haki yako ya kikatiba. Usipoenda hakuna mtu atakayekuuliza kwa nini hujaenda. Lakini kumzuia ambaye anaenda, hilo ni kosa, na unakuwa umetenda kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 99 cha sheria ya uchaguzi sura namba 343 ya sheria za Tanzania. Kuna wako ambao wameondolewa kwa mujibu wa sheria, hawaruhusiwi kupiga kura. Mtu aliye kifungoni, mfungwa kwa mujibu wa sheria, haruhusiwi kupiga kura. Kuna watu ambao wana matatizo, maradhi ya akili. Unajua ukishakuwa na maradhi ya akili huwezi kufanya maamuzi sahihi. Hao nao kwa mujibu wa sheria hawawezi kupiga kura. Aliye ambaye hajatimiza umri wa miaka 18 na hajaandikishwa kwenye daftari la kudumu, ile orodha, daftari lenye orodha ya wapiga kura, naye haruhusiwi kwa mujibu. Ambaye si raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye haruhusiwi kupiga kura. Na mtu aliye nje ya Tanzania haruhusiwi kupiga kura.